Kuanza kufanya punyeto huwa ni rahisi na ni jambo ambalo huwa lina furaha na huwa linaleta ile kimuhemuhe au tunasema ile hali ya kupenda kufanya hiyo masturbation au punyeto. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, mwili huwa unaanza kupitia mabadiliko ya kimya kimya bila wewe kufahamu. Kadiri unavyoendelea kufanya punyeto, mwili wako huwa unaanza kupata hitilafu. Hitilafu hizo huwa zinaanza kushambulia baadhi ya sehemu mbalimbali katika mwili wako, na moja ya sehemu ambayo huwa inaathiriwa ni kwenye upande wa ubora wa misuli ya uume, kiwango cha uzalishaji wa homoni ya kiume, lakini pia mtiririko wa damu kwenye upande wa mifumo yako ya uzazi pia huwa unapungua. Mwanaume anapokuwa anafanya masturbation au anapokuwa anafanya punyeto huwa inaathiri uwezo wa mwili kuweza kufanya kazi vizuri. Kama utakuwa unaangalia video za ngono na ukawa unafanya masturbation, wewe unakuwa katika hatari zaidi ya kuweza kuathirika zaidi. Mwanaume anapokuwa anafanya punyeto kwa kuangalia video za ngono, anajiathiri kwenye upande wa saikolojia, kwenye upande ambapo tunazungumzia mifumo ya fahamu, ndiko ambako hisia huwa zinapatikana. Kama utakuwa unaangalia video za ngono alafu ukawa unafanya masturbation, tafsiri yake ni kwamba mwili wako utakuwa una respond kwenye zile external stimulus, yani vile vitu ambavyo vinakusababisha uweze kuhamasika au kushawishika kupata hamu ya tendo la ndoa. Unapokuja kuwa na mwanamke wakati umefanya masturbation kwa kuangalia video za ngono, mwili wako au ile response ya mwili huwa inapungua. Ikipungua inasababisha unajikuta unakuwa haupati hisia. Ukishamaliza raundi ya kwanza kwenda raundi ya pili, unajikuta hisia zinakata, unashindwa kuendelea kushiriki tendo la ndoa, na matokeo yake yanapelekea kuathiri uwezo wa moja kwa moja wa mfumo wako wa uzazi kufanya kazi. Kama utakuwa unafanya masturbation, unajikuta kabisa unatamani kutoka kwenye huo uraibu wa kufanya punyeto, lakini unashindwa. Niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Nitakuelezea mbinu rahisi ambazo zitakusaidia kuweza kutoka kwenye uraibu wa kufanya punyeto, na kama umeshapata madhara kama kuwahi kufika kileleni, uume wako umesinyaa, unashindwa kusimamisha vizuri maumbile yako, unapoteza hamu ya tendo la ndoa, muda mwingine una struggle sana kwenye kutafuta raundi ya pili kwenda raundi ya tatu. Hakikisha unachukua namba yangu hapa kwenye bio, tuwasiliane ili nikupe mwongozo, hatua rahisi ambazo zitakusaidia kuweza kuacha kufanya punyeto, lakini pia upate matibabu ya virutubisho ambavyo vitasaidia kwenda kutibu zile sehemu ambazo zimeathirika ili uweze kurejea katika hali yako ya kawaida. Nguvu za kiume ni matokeo ya saikolojia kuwa sawa, mtiririko wa damu kuwa sawa na kiwango cha homoni ya kiume kuzalishwa katika kiwango kinachotakiwa. Nje na hapo, nguvu za kiume zitakuwa ni ndoto.